Hawakuwa na nafasi ya kupoteza hata sekunde moja ya muda wao. Walikimbia kwa kasi ya ajabu hadi walipolifikia jahazi pekee lilionekana katika eneo na bahari hiyo. Jamal alivuta nanga ya jahazi hilo tayari kuianza safari ya kuwatoroka wanakijiji wenye hasira kali. Jahazi hiyo ilianza kukabiliana na mawimbi makubwa kutokana na upepo mkali. Wanakijiji walikuja kwa kasi kuliwahi jahazi hilo kabla ya kuondoka, lakini walichelewa sana. Bahati mbaya, hapakuwa na chombo chingine chochote kwenye eneo la bahari hiyo ambacho labda kingewasaidia kukabiliana nao sako kwa bako. Walibaki kuduaa ufukweni wakishuhudia jinsi jahazi inavyokata mawimbi kuelekea kusikojulikana. Mfalme aliwatia matumaini wanakijiji kwa kusema, ndio wamenusurika na adhabu ya moto, lakini hawatanusurika kwenye vinywa vya papa wenye hasira ya njaa. Mzee huyo alizungumza kwa kujiamini, alitamka huku akigeuka nyuma kwa ajili ya safari ya kurudi nyumbani. Wanakijiji wote waliondoka katika eneo lile isipokuwa mzee Omar na Bi Jamila ambao ndio wazazi wa mapacha hao. Huzuni na kilio cha kwikwi kiliwatawala, hawakuwa na ujasiri tena. Ama kweli damu nzito kuliko maji. Ngoma ya mawimbi ya bahari hiyo yaliichezesha jahazi yao bila kusita. Ni kama ilivyotabiriwa, ingekuwa ni vigumu kunusurika katika bahari hiyo yenye mapapa na viumbe hatari ndani yake. Kibaya zaidi, Jamal hakuwa nahodha mzuri, hivyo jahazi ilikosa mwelekeo. Hawakujua wanaelekea wapi wala wametokea wapi. Walikuwa katikati ya bahari wakiugulia hilaki nzito. Jahazi hilo lilikuwa ni la wafanya biashara waliokuwa na kawaida ya kununua bidhaa kwenye kijiji jirani na kuja kuziuza katika kisiwa chao cha Enzi. Ilikuwa bado wafanyabiashara hawajashusha mizigo yao ambayo kwa kiwango kikubwa ilikuwa ni magunia ya nafaka. Hivyo wawili hao walitumia nafaka hizo kama ni chakula chao katika safari yao. Mungu si Athumani. Ilipofika siku ya pili, upepo ulitulia na shwari kutamalaki katika bahari hiyo. Kwa siku 15, Jamal na Jessica, mji wao ulikuwa ni jahazi juu ya tumbo la bahari. Hawakuona dalili yoyote ya uokozi wala sehemu ya kukimbilia. Waliacha jahazi ijiongoze wenyewe. Alfajiri ya siku ya 16, wawili hao wakiwa usingizini walishtushwa na kishindo kizito. Walipofumbua macho ili kujua nini kimesibu, walishuhudia kuwa jahazi lao limegonga mwamba wa kisiwa kimoja kidogo chenye fuko safi na ukijani uliopambwa na miti midogo na mikubwa. Jamal na Jessica walibaki kuduaa, walitawaliwa na furaha na hofu kwa wakati mmoja. Ilikuwa ni furaha ya kufika katika eneo la kujihifadhi, pia hofu ya usalama wao, kwani hawakujua mazingira ya kisiwa hicho. Walibaki kimya wakiangaza vyema mazingira ya kisiwa hicho. Walijiuliza maswali mengi bila majibu. Walijiuliza, je, itakuwaje kama kisiwa hichi ni maskani ya wanyama wakali au ni kisiwa cha majini? Lakini hawakuwa na chaguo. Walijipa moyo kuwa labda Mungu kawaonyesha njia ya matumaini. Wawili hao waliishi katika kisiwa hicho kwa raha mustarehe. Magunia ya nafaka kutoka ndani ya jahazi yaliyosaidia kwa chakula na kilimo. Kilimo chao kilistawi mno kutokana na rutuba ya ardhi hiyo. Waliamua kupendezesha zaidi kisiwa hicho kidogo kwa bustani safi kando ya fukwe zilizong'aa. Kisiwa hicho walikipatia jina la Pepo. Baada ya miaka miwili, kisiwa cha Pepo kilipokea ugeni wa watu ambao walijitambulisha kuwa ni watu kutoka katika kisiwa cha Sirini, kisiwa kidogo jirani na kisiwa cha Enzi. Enzi ni kile kisiwa kilichowakataa mapacha hao. Wageni hao walipofika kisiwani hapo baada ya kupotea, hivyo Jessica na Jamal waliwapokea wageni wao na kuwahudumia vizuri. Wageni hao waligoma kuondoka kisiwani hapo na kuomba ajira ya uhudumu wa kisiwa cha Pepo kutokana na kuvutiwa na uzuri na utajiri wa kisiwa hicho. Jamal na Jessica waliwakubali kuwaajiri wageni wale, na kwa vile kisiwa cha Pepo kilikuwa kimetajirika kwa mazao ya kilimo, wakapatiwa kazi ya kwenda kuuza mazao katika kisiwa chingine.
Umaarufu wa kisiwa cha pepo ulivuma duniani. Umaarufu huo ulifika hadi katika kisiwa cha Enzi, kisiwa cha asili cha Jamal na Jessica, kisiwa walichokikimbia baada ya kuhukumiwa adhabu kali. Kisiwa cha Enzi kilikuwa kinakabiliwa na njaa kali. Wazazi wa Jessica walitumbukia kwenye msongo wa mawazo baada ya kuwakosa watoto wao. Jamal na Jessica walishapata habari kuwa njaa imetamalaki katika kisiwa cha Enzi. Waliwatuma wahudumu kupeleka chakula na kupeleka fidia kwa ajili ya wamiliki wa jahazi walilosafiria. Msaada ulifika katika kisiwa cha Enzi, kila mtu alipata cha kupata. Watu walishukuru mno. Wenye akili walijiuliza maswali mengi. Walijiuliza, kama msaada huo unatoka kwa mapacha waliooana, kwa nini laana ya ndoa yao inakiadhibu kisiwa chao? Wanakisiwa cha Enzi walishadumaa na imani yao ya mkosi, hivyo walitawaliwa na uvivu, wakiamini wao ni watu wa mikosi. Wazazi wa Jamal hawakukubali kupokea msaada wowote. Walichohitaji ni kupelekwa katika kisiwa cha pepo ili kuonana na watoto wao. Wahudumu waliwakubalia na safari ya kurudi peponi ikawadia. Jamal na Jessica walishtushwa na hali za wazazi wao. Bi Jamila na Mzee Omar walikuwa na hali mbaya, msongo wa mawazo na njaa iliyowakondesha sana. Wawili hao waliwahudumia vyema wazazi wao hadi pale hali zao zilipotengamaa. Baadaye Jamal aliwahoji wazazi hao kuwa kwa nini wameamua kubadilika wakati nao walikuwa ni sehemu ya maamuzi ya kisiwa kuwakataa na kuikataa ndoa yao. Mzee Omar alimjibu kwa urefu kuwa
Tulifanya vile kwa sababu ya shindikizo kutoka kwa mfalme wa kisiwa, Mzee Daniel. Maisha yetu yamelazimishwa kwa maigizo chini ya mzee huyu. Kuna mengi ambayo hamyajui, leo hii nitawaelezea. Jamal, hebu fikiria, mimi naitwa Omar, mama yako anaitwa Jamila, wewe unaitwa Jamal, lakini ndugu yako anaitwa Jessica. Haya yote ni sehemu ya hayo maigizo niliyowaambia. Nasikitika kuwaambia kuwa sisi hatujazaa mapacha. Jessica siyo mtoto wetu, ni mtoto wa mfalme Daniel. Naomba mnivumilie tu kwa sababu huu ni ukweli mchungu. Mfalme aliwahi kuwa na mahusiano na mwanamke wa kisiwa kidogo jirani na kisiwa chetu ambacho kilikuwa ni makazi ya watu wa familia moja tu. Kwa bahati yule mwanamke alipata ujauzito. Ingekuwa ni fedheha kuwa mfalme kubainika amezaa nje ya ndoa. Hivyo baada ya yule mwanamke kujifungua, aliamua kumuua mwanamke yule kwa siri kubwa sana. Kwa bahati, usiku wa siku ile ile mke wangu akajifungua, ndipo mfalme alipokileta kichanga na kulazimisha tukilee. Alituamuru kuwa mtu yoyote asijue siri hiyo. Chingine, alilazimisha jina la mtoto aitwe Jessica na alelewe katika imani ya dini ya mfalme Daniel, yani Ukristo. Hata siku kisiwa kilipoamua kuwaadhibu kwa kuwachoma moto, sisi tulilazimishwa kuungana na jamii ili kuficha ukweli. Mfalme Daniel pia hakuwa tayari mwanawe auawe kama ambavyo sisi hatukuwa tayari muuawe nyote. Ndiyo maana mlipata nafuu ya kutoroka kisiwani, vinginevyo mungeuawa tu.
wote walikuwa wanasikiliza maelezo hayo huku machozi yakiwabubujika. Watumishi wa kisiwa pia walisikitishwa sana na maelezo hayo, kwani wao pia walitokea kisiwa cha Sirini. Bila shaka mama wa Jessica alikuwa ni ndugu yao na Jessica pia ni ndugu yao. Jessica alihuzunika zaidi kutokana na yote yaliyotokea. Hata hivyo, hakuacha kumshukuru Mzee Omar na Bi Jamila kwa malezi mazuri waliompatia. Baadaye aliamua kusilimu na ndoa yao ikafungwa upya kwa misingi ya dini ya Kiislamu. Kisiwa cha Peponi kikaendelea kuwa maarufu zaidi na kupokea watalii wengi kuzuru uzuri wa kisiwa uliopambwa na bustani safi, fukwe, chemchem safi pamoja na simulizi ya mapacha waliooana.
Na hapa ndiyo mwisho wa simulizi hii kwa jina la Pepo ni Yetu Wawili. Kumbuka mwandishi wa simulizi hii ni Mr. Shua, msimulizi ni Tatu Ali. Kwa simulizi nzuri na burudani mbalimbali, usisahau kusubscribe, kucomment na kushare. Fani Online TV tunakujali.